Hello, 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 habari zenu, habari ya leo. Natumai mumeshinda vizuri, mumeshinda wazima, wazima moyo na wazima wa roho. Yes. Yangu kwanza ni kumshukuru Mungu, manake vile mambo inaendelea, inaonekana inaendelea mzuri na kuna ushindi, kuna nuru kwenye giza. See, God is good. Leo nimejaribu kuangalia hizi video zote yenyewe kama jana bila hawakuposti, I think yesterday hawakuposti the whole day. I was worried about them and I was thinking ni nini kime happen, kunaendaje, but boom, tukapostiwa nini something in the evening and I was very glad. Very glad. I was very glad. Mpaka English imetoka. I was very happy to see that kwa sababu tuliona mwangaza. Kwa sababu yule naye ni king wao, king. Anaitwa king, mfalme. Mfalme ambaye hafai kufikiwa hofyo hofyo. Lakini naye Mungu ni nani? Lakini kuna Mungu mbinguni sana. Kuna Mungu mbinguni. Hata wenye huwa hamuamini Mungu ambaye kwanza mnaamini maroho za waganga, maroho za wachawi, yani maroho ambazo ni maroho za ibilisi. Saa zingine watch thing like this ndio muweze kuwa educated, like kuna God. Yani kuna Mungu ambaye hanunuliwi, kuna Mungu ambaye hakubebesi uchafu, kuna Mungu ambaye hakukatakati kwa mwili ati ndio uende ndio ujikinge. Kuna Mungu ambaye ni very natural. Nikisema hivyo namaanisha hivi. Ukiona yani katika kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, yani it's so amazing how God do things. And tuliona kina nini Senior David, the team, DCI Fred, wakitembea tu pale hivyo nini, yani wakitembea kule, yani kunakaa kama jangwani, kunakaa yani ni kwa maji nini na nini, yani wakitembea wakienda wakihata wakienda juu. And I could see comment watu wanauliza huku sasa wanatembea ni wapi? Si mahali Baba Senior David alikuwa, ni mahali nini? Yani ni kwa maji huku. Lakini unajua naye mipango ya Mungu naye ni ya maajabu. Na pia kuna wengine walikuwa wanasema hawa watu hawako nini Malindi, wako Mtwapa. But I can tell you guys, hawa watu walikuwa Malindi. They were nothing like Mtwapa. Kwa sababu mimi niliona kuna wengine walitoa video wakasema hawa watu wako Mtwapa. No, they were in Malindi. That is where they were and that is where hii mambo yote ina happen pale hivyo. So kwa kweli ukiangalia Mungu anaweza akatumia anything. Yani Mungu anaweza akatumia anything. And I love how Senior David, God uses him just, anakuja na something, yani ana form something just from nowhere. I loved that. I love that wakati nini Senior David aliwaambia niko na siri, niko na siri. Na hiyo siri wacheni niwaambie ni Bravo alinituma. Hapo ndio nilijua. Hapo amesaa sasa. Yani amesaa waweza. Kwa sababu Bravo wao wote wanafanya kazi moja. Wanafanya kazi moja na hii kazi moja wanafanya yani ni kazi ambaye ni mbaya. Na unajua wao wenyewe kuamini ati Bravo anawasaliti na ni mmoja wao is not easy. But Senior David, I just congratulate you a lot. I congratulate you manake hii wisdom si yako, ni Mungu amekupea. Na amekupea. Na ndio unasikiaga ukipewa nini talanta yoyote na Mungu, itumie vizuri. Kwa sababu hii ni talanta Mungu alipea Senior David. Yaani Mungu anamshukia from nowhere na anaanza kumwambia vile ataweza kunena na hawa watu. And I truly thank God for that. Ikafika mahali mpaka anawaambia atawapatia 20 million. 20 million ndio waweze kunini? 20 million ndio waweze kunini? Kuwaonyesha mahali kina Gerard wako na nani na Mzee Kimani.
Alafu kuna kitu moja, I think hii video nitaiweka all together. Alafu nashukuru tena Mungu kwa nini DCI Fred. As I told you guys yesterday, I normally call him Tireless General, Tireless General. And you know, when someone is doing thing without getting tired, that is someone who deserves to be called such a name, you know, Tireless General. That is someone who never tire. Eh? Who never tire. Oh? Eh? Yani you are working and working. He's working and nobody who is he's not saying I need this big, big, big money. He's just there working tireless, tireless. He's a tireless general. I just love that. I just love, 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 love that. DCI Fred, may God bless you. Na aku increase na more wisdom. As you turned also 1 year older yesterday, God aendelee kukuincrease, aendelee kukuongoza, aendelee yani kukuonyesha yani hata mambo mengine makuu na makubwa. Kwa sababu hii si mission ya mwisho ambaye unasaidia Senior David. You're gonna help him with more mission because more mission are coming. As we know, Senior David ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana there and there. Ni mtu ambaye anasaidia watu wengi. Sasa hivi hata kuna wengine labda wanalia kule kwa street wakigojea where is Senior David to come and help us. You know, in the spirit they are crying. Maybe if you don't understand, in the spirit they are crying in the street, asking where is this man to come and help me, I'm dying, or they are taking me, wananipeleka kichinjioni, you know. So Senior David and the DCI Fred and the Ndolo, hey, Jesus, Jesus, eh? You people are very good. You people are very amazing together, all together. Hata kama mnafight pale mbele, lakini nimeona hii sasa the last minute mumekuwa na umoja na yani na nini maelewano, and I love that so much. Mi naomba tu Mungu aendelee kuwatumia jamani, kwa sababu hii mission zingine si za damu. Mission zingine ni mission ambazo zina yani lazima tu yani ukue tu kwa Mungu tu, unamtegemea tu Mungu. Manake there is nothing, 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 nothing we can do we human kama hatuna Mungu. Kama hatuna Mungu, imagine there is nothing we can do. But with God everything is possible. With God kila kitu mtu ana win, and we are loving the way things are going, and we can now put a smile on our face, kwa sababu kama mfalme mwenyewe amefikiwa na alikuwa hafikiwi, alikuwa hawezi akafikiwa, hawezi akaguzwa, hawezi akakufa kama vile alikuwa anasema mimi nife, mimi, mimi. Si Mungu naye ni wa maajabu. Mungu aendelee kuwatumia wote, Tireless General DCI Fred, DCI, the new DCI, anaitwa nani? David, Senior David, and also One Man Army, Ndolo. Mungu awabariki sana, manake hii kazi. Na mimi huwa nasemaga watu, huwa nina give credit to everyone, cause sisi kama saizi mnaona nimekaa on my comfort zone, na nyinyi mko pale, mko na nini, mnatembea kwa maji, hata mnaweza gonjeka. Haya, mwingine mko kule kwa misituni, mnaenda mnadungwa. Even I'm like Jesus. Yani mumetoka huko na maarama kwa miguu, kwa mikono, everywhere. Yani hata saa zingine mpaka unashindwa like hata kama ni kulipwa mtalipwa aje? Juu yani you people are priceless. You people are priceless because doing all this job. Yani mna riski mpaka maisha yenu. Hata hamjui kama mtarudi nyumbani kwa familia, hamjui kama mtakuwa salama, hamjui anything, but mnaenda tu yani kuongozwa na Roho Mtakatifu. So I thank God for that, na ndio naomba Mungu aendelee kuwabariki na aendelee tumainisha kwa kila jambo ambalo mnalolifanya. So hii si mission ya mwisho. I know it will be more missions, more mission that are coming, more mission. I know it will be a lot of mission, and I know it is not the end. Senior David, you are going to help even more people outside there.
You are going even to reach more people outside there, because this is the mission God gave you. So it is not ending just there in Mombasa or Malindi. So it is going even to increase even more and more. So mkuwe na usiku mwema, usiku mwanana, usiku wa baraka. Tuendelee kumuona Mungu. Na mimi najua kesho labda hiyo video ambayo nimeona ya kesho itakuwa na baraka nyingi. Tutaenda ku put the smile on our face.